Niwapongeze kwa kweli mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Dodoma na viongozi wengine wa ulinzi na wa usalama. Kwa kweli matukio yamepungua sana. Nilikuwa naangalia kwa mfano unyang'anyi wa kutumia silaha. Fikiria karibu miezi minne mitano hakuna bunduki mjini hapa Dodoma. Sisi tumekaa nchi muda mrefu. Dodoma nilikuwa napita mara kwa mara, mabunduki yalikuwa yanalia kila wakati. Nafikiri nyinyi waandishi ni mashahidi. Lakini ukiangalia kwa mfano silaha, miezi minne mitano bunduki haijalia Dodoma ni mafanikio makubwa sana. Lakini matukio mengine yamebakia matukio madogo madogo haya ya mauaji ambayo unakuta mtu amelewa pombe anampiga mke wake anamuua. Na hili nimesema kwamba kinachotakiwa watumie zaidi elimu. Kuna hizi redio ambazo ziko hapa Dodoma zitumie kuelimisha wana Dodoma iko shwari na itaendelea kuwa shwari. Baadaye mtaona mazoezi ya vijana yatakapo. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi kwa amani na utulivu. Kwa hiyo ndio swala kubwa la kwetu, kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaishi kwa amani na utulivu, na kwamba mtu yeyote au kikundi chochote kisitishie amani ya Watanzania kwa sababu ya interest yake. Kwa hiyo swala la msingi ni watu watii sheria. Anayekwenda kinyume cha utii sheria, sheria itamshughulikia. Na mara nyingi huwa wanasema kwamba wananchi au Watanzania walio wengi wanapenda sana kutii sheria. Ni wachache sana ambao wanajiingiza kwenye uhalifu. Sasa anaingia kwenye uhalifu, si lazima nimshughulikie, au sio? Maana huyo mhalifu ni wa kwangu. Akiwa na mhubiri kanisani lakini mhalifu nitamwacha kwa sababu ni mhubiri kanisani, haiwezekani, au sio? Akiwa ni shehe si ana msikitini lakini anafanya uhalifu, nitamshughulikia kama mhalifu. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni wahalifu, lakini ukiangalia kwa kweli kwa nchi nzima uhalifu umepungua kwa kiasi kikubwa. Mimi niwashukuru sana Watanzania. Na kubwa zaidi wanatupa taarifa na taarifa ambazo ni sahihi.